Spoken to me also, and I want to speak with someone together with my message here that is entitled
Mungu ameongea na mimi pia, na ninataka kuongea na mtu pamoja na ujumbe wangu hapa ambayo ina kichwa
that you are not alone.
ya kwamba hauko peke yako.
So Christian, men of God, hallelujah, you are not alone.
Kwa hivyo waaminio, watu wa Mungu, haleluya, nyinyi hamko peke yenu.
In every challenges that you are facing, in every temptation you are going through, I want to tell you that you are not alone.
Kwa majaribu yote ambayo mnapitia, kwa jaribu lolote ambalo unapitia, nataka kukuambia ya kwamba hauko peke yako.
At this time, I want us to read in the book of Exodus 14, and we are going to start 14 verse 8.
Kwa wakati huu ningetaka tusome katika kitabu cha Kutoka 14 na tutaanza mstari wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to speak shortly about the story of Israelites.
Nitaenda kuongea kwa ufupi kuhusu ujumbe wa Wanaisraeli.
Hallelujah.
Haleluya.
You can see here there is Moses.
Unaweza ona hapa kuna Musa.
Moses was a servant of God.
Musa alikuwa mtumishi wa Mungu,
And God used Moses in a mighty way.
na Mungu alitumia Musa na njia kuu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 8, we are going to see how Moses led these people of Israelites in the desert.
Na katika mstari wa 8 tunaenda kuona jinsi Musa aliongoza Wanaisraeli kwenye jangwa.
The Bible says, the Lord made the heart of Pharaoh,
Biblia inasema Mungu akaifanya moyo wa Farao, mfalme wa Egypt, ikuwe gumu.
the king of Egypt, stubborn. Hallelujah.
Haleluya.
So he chased the Israelites who were marching out boldly.
Kwa hivyo akawafuata Wanaisraeli ambao walikuwa wanaenda na ujasiri.
The Egyptians went after the Israelites.
Wana Egypt wakafuata Wanaisraeli.
All of Pharaoh's horses and chariots
Farasi zote za Farao
and the troops went after them.
na wanajeshi wote wakaenda nyuma yao.
They caught up with them as they camped at the sea.
Wakawapata walipokuwa wamekesha kwenye karibu na ziwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
The Bible says that the Lord made the heart of King Pharaoh to be stubborn.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
And at this time of COVID-19, praise God, so many your enemies,
Katika haya majira ya COVID-19, Bwana asifiwe. Maadui wako
I know they are planning bad things upon your life.
najua wanapanga mambo mabaya juu ya maisha yako.
They are planning bad things about your children.
Wanapanga mambo mabaya juu ya watoto wako.
They are planning dirty things upon your family.
Wanapanga mambo machafu kuhusu familia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want to tell you today that God is going to make their heart stubborn.
Lakini nataka kuambia leo ya kwamba Mungu atafanya mioyo yao iwe gumu.
Starting right now, God is going to make their heart stubborn.
Kutoka sasa hivi Mungu atafanya mioyo yao ikuwe migumu.
This is what God did to the Israelites.
Hii ndivyo Mungu alifanya kwa Waisraeli.
The Bible tells us clearly that God made the heart of Pharaoh to be stubborn.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Hallelujah.
Haleluya.
This was the one method that God used to fight for his children.
Hii ilikuwa njia moja ambayo Mungu alitumia kupigania watoto wake.
Hallelujah. And verse 11, it says, they said to Moses, why did you bring us here to the desert to die?
Haleluya. Na katika mstari wa 11 inasema, wakaambia Musa, mbona ulituleta hapa jangwani ili tufe?
Were not there many graves in Egypt?
Kwani hapakuwa makaburi pale Egypt?
This is one mistake Christian we are doing.
Hii ndio jambo ambalo Wakristo tunafanya.
Whenever we are facing challenges, we are starting to proclaim to our God.
Wakati tunapatana na mashida, tunaanza kulilia Mungu.
We are starting giving reason to our God.
Tunaanza kupeana vitatizo kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Hallelujah. The Israelites said that they actually they told Moses, were there no graves in Egypt?
Wanaisraeli wakasema, actually waliambia Musa, kwani hapakuwa na makaburi pale Egypt?
Hallelujah. The Bible says, and Moses told them, actually they told Moses, what have you done to us by bringing us out of Egypt?
Haleluya. Biblia inasema, na Musa akawaambia, na wakaambia Musa, nini hili umelitufanyia kwa kutuleta kutoka nchi ya Egypt?
We told you in Egypt and leave us alone.
Tulikwambia pale Egypt na utuache peke yetu.
The Israelites started coming against Moses.
Wanaisraeli wakaanza kuja kinyume na Musa,
And they started asking Moses, were there no graves in Egypt so that we could be buried there?
na wakaanza kuuliza Musa, kwani hapakuwa makaburi pale Egypt ili tuweze kuzikwa pale?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This is what most Christians are doing.
Haleluya. Hii ndio wanaamini wengi wanafanya katika majira haya ya magonjwa.
And this pandemic of COVID-19 is here. So many people are giving their reasons and they have seen that God has forgotten them.
Watu wengi wanapeana vitatizo vyao na wanasema ya kwamba Mungu amewasahau.
But I want to tell you today, God has not forgotten you.
Lakini nataka kukuambia Mungu hajakusahau.
God is with you. And I want to say this, and I want to Tell someone that you are not alone.
Mungu ako na wewe. Nataka kukuambia Nataka kuambia mtu ya kwamba hauko peke yako, hauko peke yako.
You are not alone. God is with you.
Mungu ako na wewe.
Wherever you are doing, whatever you are doing, wherever you are going, in your work, in churches, and I know right now, in this time of quarantine, in our families, there is full of dramas.
Ambapo chochote unafanya, ambapo unaenda katika kazi yako, katika kanisa, na najua sasa hivi katika majira haya ya kutengwa, katika familia zetu kuna mambo mengi, mambo mengi zinafanyika katika familia mingi.
So many dramas are happening in many families. I want to tell you, you are not alone.
Nataka kukuambia ya kwamba hauko peke yako.
God is with you.
Mungu ako na wewe.
God is with you. He is going to fight you.
Mungu ako na wewe. Mungu ataenda kukupigania.
God is fighting for you.
Mungu atakupigania.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Then Moses told them,
Kisha Musa akawaambia
verse 13.
katika mstari wa 13, Musa akawajibu akawaambia, msiogope, simama na ujasiri.
Moses answered the people and he said, "Don't be afraid. Stand firm. You will never, you will see how the Lord will save you today."
Mtaona jinsi ambavyo Mungu atawaokoa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Even you today, you are going to see how God is going to work on you.
Hata wewe siku ya leo utaenda kuona jinsi Mungu ataenda kufanya mashida zako, Mungu atazitatua.
Your problem, God are going to solve them. God is the one who will bring the solution.
Mungu ndiye ataleta suluhisho.
These challenges that we are fighting, all these challenges we are passing through, God is going to bring the solution.
Matatizo ambayo tunapitia, katika haya mashida ambayo tunapitia, Mungu ndiye ataleta suluhisho.
I like what my brother Dennis said the other day, that even the church have to give our reports.
Nataka kusema yale ambayo brother yangu alisema ya kwamba hata kanisa inafaa kupeana ripoti, kwa maana majira mengi wanapeana ripoti zao, na hata watu wengine wanapeana ripoti zao.
So many institutions are giving their reports, and the pastors are giving their reports. Everyone is, the researchers are giving their reports.
Kila mtu ambaye anafanya uchunguzi na wanapeana ripoti zao.
But Dennis told us through the word of God that even the church, they have to give their reports.
Lakini Dennis akasema kupitia neno la Mungu ya kwamba hata kanisa inafaa kupatiana ripoti.
And this is what Moses told the Israelites, that stand firm because you are going to see how God will fight for you.
Na hivi ndivyo Musa aliwaambia ya kwamba simama na ujasiri, kwa maana utaweza kuona jinsi Mungu atakupigania.
This is what I want to tell you, that you are not alone.
Hii ndio ambayo nataka kukuambia ya kwamba hauko peke yako katika majira haya ya magonjwa, hauko peke yako.
As this pandemic is happening, you are not alone. God is with you.
Mungu ako na wewe.
God is with you.
Mungu ako na wewe ambapo unaenda, Mungu ako na wewe.
Wherever you are going, God is with you. Hallelujah.
Haleluya.
Moses told the Israelites, don't be afraid.
Musa akawaambia Wanaisraeli, usiweze kuogopa, usimama kwa ujasiri katika wokovu.
Stand firm in this salvation. I want to tell you, stand firm because God is going to fight for you.
Nataka kukuambia simama, kwa maana Mungu ataenda kukupigania.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako, hauko peke yako, kwa maana Mungu ndiye suluhisho la mwisho.
You are not alone. Because the Lord has our final say. God is the beginning and He is the end.
Mungu ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be afraid.
Usiweze kuogopa, usiogope, usiogope, usiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid. My friend, I'm telling you, don't be afraid.
Rafiki yangu nakwambia usiogope.
God is going to fight for you.
Mungu ataenda kukupigania.
God is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
The Bible says that He is a mighty warrior.
Biblia inasema ya kwamba yeye ni mkuu wa vita, yeye ni mkuu wa vita, yeye ni mkuu sana.
He is a mighty warrior. So mighty He is. He is going to fight for you.
Ataenda kukupigania, ataenda kukupigania.
He is going to fight for you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And Moses told them, do you see these Egyptians?
Na Musa akawaambia, unaona hawa Wanaegypti, hamtawaona tena, hautawaona tena.
You will never see them again. You will never see them again. This pandemic of coronavirus that is killing so many people.
Katika majira haya ya coronavirus ambayo inaua watu wengi, imekuwa adui yetu.
No, it has been our enemy. Hallelujah.
Haleluya.
Spiritually, physically.
Katika kiroho na hata katika kimwili.
Hallelujah. We have been affected by this evil.
Haleluya. Tumekuwa watu wa kuathirika katika na hii majira.
Hallelujah. The Bible says you will never see them again.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hautawaona tena haya mashida ambayo unapitia.
These challenges you are facing, your enemies are following you.
Aha. Amen.
Day and night, they are following you.
Mchana na usiku wanakufuata, lakini wacha nikwambie, hautawaona tena.
But let me tell you something, you will never see them again. Just believe in our God.
Wewe amini kwa Mungu wetu, shikilia imani wako, shikilia imani yako kwa Yesu na hautawaona tena.
Just hold your salvation in Christianity. Just hold your faith in our Lord, and you will never see them again. God is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako, ndugu yangu, dada yangu, wewe hauko peke yako.
My brother, my sister, you are not alone. God is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Bible says, when you read there at the down, God made a way at the Red Sea where there was no way.
Biblia inasema ukisoma hapo chini, Mungu akatengeneza njia katika ambapo hapakuwa na njia, Mungu akatengeneza njia.
God made a way. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says it was not a way, but it was a dry way.
Na Biblia inasema ya kwamba haikuwa njia tu, lakini ilikuwa njia kavu.
When challenges come to your life, God is going to make you a way.
Haya matatizo ambayo unakuja, Mungu ataenda kuyafanya, Mungu atatengeneza njia.
God is coming to make you a way. Hallelujah. You are not alone.
Haleluya. Wewe hauko peke yako, hauko peke yako.
You are not alone. God is going to Fight for you.
Mungu ataenda kukupigania.
He is walking with you.
Mungu anatembea na wewe popote ambapo unaenda.
Whenever you go to sleep, God is with you.
Mungu ako na wewe ambapo unatembea, ambapo Mungu ako na wewe ambapo unatembea, Mungu ako na wewe.
Whenever you are walking, whenever you are walking, God is with you. Wherever you are traveling, God is with you. In fact, whenever enemies follow you, I want to tell you today, like what Moses told the Israel, stand firm, stand firm and don't be afraid.
Hata wakati ambapo maadui wanakufuata, nataka kukuambia kama jinsi Musa aliwaambia, simama kwa ujasiri, simama kwa ujasiri na usiogope.
At this time, I want to tell someone, so many people are getting worried because they have no money.
Katika haya majira, nataka kukuambia wewe, watu wengi wanaogopa kwa maana hawana pesa, wengine hawana makazi, lakini wacha nikwambie, usiogope, usiogope, simama, simama kwa ujasiri, kwa maana Mungu ni mkuu wa vita.
Some have no jobs. But let me tell you something. Don't be afraid. Don't be afraid. Stand firm. Stand firm because God is a mighty warrior. The Bible says he is a mighty warrior.
Biblia inasema ya kwamba ni mkuu wa vita.
God does not know how to, Mungu hajui kushindwa.
God does not know the meaning of the word defeat.
Hallelujah. He is going to fight for you.
Hallelujah. Mungu ataenda kukupigania.
He is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
He is a mighty warrior.
Yeye ni mkuu wa vita.
God made a way and the Israel passed away.
Mungu atatengeneza njia. Na Waisraeli wakapita, na wale wana Misri walikuwa wanawafuata, wakaweza kuangamia majini.
And the Egyptians who were following Israel, they got drowned in the sea. This is how God works.
Mungu anafanya kazi, yeye ni mtu anafanya miujiza, atafanya miujiza katika maisha yako.
He is a miracle working God. He is going to do some miracle upon your life. Hallelujah.
Haleluya!
Don't feel so lonely because you are not alone.
Usiweze kwa maana hauko peke yako, Mungu ako na wewe.
God is with you. Whenever you are sleeping, God is with you.
Ambapo umelala, Mungu ako na wewe.
Hallelujah. Don't be afraid.
Haleluya!
Don't be afraid.
Usiogope, usiogope, Mungu ako na wewe.
God is with you. God is with you.
Mungu ako na wewe.
He is a mighty warrior.
Yeye ni mkuu wa vita, yeye ni mkuu wa vita.
He is a mighty warrior. He is going to bring a solution. He is going to bring a solution.
Ataenda kuleta suluhisho, ataleta suluhisho.
Even Satan is planning so many things.
Hata shetani anapanga mambo mengi na hata amepanga mambo makuu, lakini wacha nikwambie, Mungu ataleta suluhu.
And he is planning mighty things. But let me tell you something. God is going to bring a solution. He is going to bring a solution.
Mungu ataleta suluhu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. You are not alone.
Wewe hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako.
You are not alone. You are not alone. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
I'm Peter.
Naitwa Peter.
God bless you so much.
Amen.